RUBABA TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa RUBABA TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika kipindi chetu hiki cha ufugaji wa kuku wa asili kibiashara. Na leo tunaendelea na episode ya 5 ambayo tutazungumzia kitu kingine tofauti kabisa. Katika episode mbili za nyuma, yani namaanisha episode ya 3 na episode ya 4, nilizungumzia sifa za mtetea pamoja na jogoo, na maana nikazungumzia sifa ambazo unatakiwa kuzingatia pale unapochagua jogoo au mtetea kwa ajili ya kuendeleza kizazi. Lakini leo nitaongezea kitu kingine ambacho kinataka kuendana na hicho lakini kina utofauti kidogo. Na leo nitazungumzia sifa za kuzingatia kwa ujumla pale unapochagua kuku wa kuendeleza kizazi. Kwa hiyo nakukumbusha kama bado hujasubscribe, subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na mafundisho tunayoweka ndani ya RUBABA TV. Lakini pia kama ulipitwa na masomo ya nyuma, unaweza kuingia kwenye description hapo chini, nimekuwekea link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye playlist na utaweza kuzidownload na kuzisikiliza kwa mtiririko. Katika ufugaji wa kuku hasa wa asili, uzalishaji wako utatambuliwa na uchaguzi wa kuku ambao umeamua kuanza nao. Na endapo sasa hujachagua kuku ambao wana sifa muhimu au wana sifa kamili, moja kwa moja uzalishaji wako unaweza ukawa ni mgumu sana. Sasa leo nitazungumzia vitu viwili vikuu ambavyo unatakiwa kuvizingatia wakati unafanya huo uchaguzi. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukizingatia ni kwamba fuatilia historia ya wazazi. Kwa nini unatakiwa ufuatilie historia ya wazazi? Kwa sababu unapofuatilia historia ya mzazi wa kuku, hiyo itakupa picha ya huyu kuku ambaye umemchagua kumfuga, jinsi namna atakuwa. Ina maana utafahamu mapungufu yake pamoja na sifa zake. Ina maana endapo wazazi wake labda walikuwa na uwezo mdogo, basi moja kwa moja hiyo inaweza ikapredict kwamba wote huyu kuku uliyemchagua anaweza kawa na uwezo mdogo na kinyume chake. Lakini tu sio kwamba uangalie historia ya wazazi tu, hapo hapo pia unatakiwa uangalie historia ya ndugu wa huyo kuku. Na maanisha hata katika kizazi kilichotangulia, na maana kaka na dada zake, kama wana sifa nzuri au labda wana sifa mbaya, hiyo itakupa picha kwamba hata hiki kizazi ninachotaka kukichagua moja kwa moja inaweza ikarithi na ikafanana tabia na hawa ndugu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza cha kuzingatia. Lakini kitu kingine hapo hapo, kitu cha pili cha kuzingatia ni wakati muafaka wa kuchagua kuku. Wafugaji wengi wanakosea kwa sababu wanafikiri tu akienda akakuta sehemu kwamba kuna mtu anafuga anaweza akachagua na akaendelea kufuga. Lakini wakati muafaka wa kuchagua kuku ni kitu muhimu sana cha kuzingatia. Na wakati muafaka ni wakati wanapokuwa wanatotolewa, kwa sababu wanapokuwa wanatotolewa moja kwa moja utaweza kuona kwamba kuku huyu ana afya, kuku huyu hana afya. Ina maana wanapokuwa wadogo itakuwa ni rahisi sana kufahamu kuku gani ameweza kusurvive au kuku gani anaweza kushindwa kusurvive kulingana na mapungufu aliyozaliwa nayo. Lakini wakati mwingine ni wakati wa ukuaji. Pale kuku wanapokuwa, wewe kama ni mfugaji utaweza kutazama kwamba huyu ana sifa ya kukua mapema, lakini huyu hana sifa ya kukua mapema. Huyu ana tabia ya kuumwa umwa sana, lakini huyu ana tabia ya kuresist sana magonjwa. Kwa hiyo hata pia wakati wa ukuaji ni wakati sahihi pia wa kuchagua kuku wa kufuga. Lakini wakati mwingine ni wakati wa uzalishaji unapopungua kwa 50%. Na maana gani kusema hivi? Pale unapokuwa umepata changamoto katika banda lako, aidha ni magonjwa au tatizo lolote, na uzalishaji wako ukapungua, moja kwa moja watakuwa wanaweza kumudu kuendelea kuishi ni wale kuku wenye sifa za kuwa imara au sifa zenye kufaa. Kwa hiyo hata wakati wa uzalishaji ukiwa umepungua, ni wakati sahihi sana wa kuchagua kuku kwa ajili ya kuendeleza kizazi. Hivyo ndio vitu viwili ambavyo unavyotakiwa uzingatie. Lakini hapa hapa nataka niongezee kitu kimoja ambacho kitakuwa ni muhimu pia, nao ni umri sahihi wa kuku kupevuka. Kikawaida kwa mtetea huwa anapevuka kati ya miezi 6 hadi miezi 8. Lakini kwa dume Huwa anapevuka kuanzia miezi 7, lakini anakuwa tayari kuanza kupanda kuanzia umri wa miezi 10. Nadhani hiki pia kinaweza kusaidia wewe kama mfugaji. Mpaka hapo mpenzi mtazamaji, ni tumaini langu umejifunza na umeelewa kitu ambacho labda ulikuwa ukifahamu na kukielewa. Naitwa Imani Rubaba, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa nami na kufahamu vitu vingi. Asante mpaka wakati mwingine.